Kaka we handsome boy, na huo uchebe wako ndo unanichanganya.
Dada, huu uchebe usikuchanganye, mi wa kawaida tu.
Wa kawaida ndiyo, lakini mimi ndo unanichanganya ubongo. Agiza bia unywe kaka, mimi nitalipa.
Asante sana mrembo. Ehe, we binti, nimekukamata. Umeniibia pesa zangu zote kwenye akaunti, umenitia umaskini mimi.
Hivi we babu umevurugwa tena, koma ulivyokoma. Mimi sitaki mazoea. Tulishawahi kukutana wapi? Mimi sikujui.
He, Yesu wangu. Kwa hiyo wewe leo hunijui mimi? Jana juzi tulikuwa wote hapa baa tunatumia pesa. Leo unaniambia hunijui? Umeniibia pesa zangu zote kwenye akaunti. Mke wangu kanikimbia nyumbani kwa ajili yako. Leo unanikataa?
Hivi we babu, akili zako zipo sawa kweli? Mimi naona kama akili zako hazipo sawa, umevurugwa wewe. Mimi sikujui, nimekwambia mimi sikujui wala sijawahi kukutana na wewe.
Binti, mimi ndio yule babu ambaye nilikuwa nakupa mipango ya maisha. Tukaidiana mambo mengi sana. Lakini umeniibia pesa zangu. Nirudishie basi pesa zangu.
We babu, mimi nahisi utakuwa umerogwa na mtu aliyekuroga atakuwa amefariki. Sasa mimi nikwambie tu, sitaki vurugu hapa, nisije nikakuitia mwizi upigwe ufe.
Binti, sawa, mimi nimekuelewa. Nitaondoka hapa, lakini nikwambie tu, wewe ndio uliyeiba pesa zangu kwenye akaunti, kwa sababu hakuna mwingine niliyemwambia security code yangu zaidi ya wewe. Sasa mimi nikwambie tu, naondoka, lakini hiyo pesa lazima utairudisha tu. Sikubali, milioni 200 sio pesa za mchezo.
We babu, usinivuruge ubongo. Jamani, chizi kaingia ba, njoni mumchukue mumpeleke Milembe. Ondoka hapa.
Babu, mimi nahisi utakuwa umechanganya mafaili. Unajua hawa mabinti wanafanana sana. Karibu sana Mariamu, hapa ndo nyumbani kwangu.
Yaani kumbe ndo una nyumba nzuri hivi. Mimi nahangaika na ng'atwa na mbu kule magetoni, kumbe bebi wangu una nyumba nzuri. Yaani hapa mimi siondoki.
Kawaida tu hii bebi.
Yaani mimi Mangi, nikwambie tu ukweli, siondoki hapa, mimi ndo nishafika.
Acha utani Mariamu, si unajua mimi nimeoa, nina mke hapa nyumbani.
Tutaishi wote hapa hapa. Mimi siondoki hapa Mangi, walai tena nakwambia.
Umependeza sana mke wangu, kumbe najua kukuchagulia nguo.
Asante sana mme wangu, unajua kweli kuchagua nguo.
Siku nyingine nitakununulia nzuri zaidi. Cha usiku mke wangu, tumepata pesa kubwa sasa. Itabidi tutafute kiwanja kisha tujenge.
Lakini Nasibu mme wangu, milioni 30 zitatosha kweli kununua kiwanja na kujenga?
Sidhani. Wewe ulikuwa na ushauri gani mke wangu?
Mimi nilikuwa na shauri tuendelee kufanya biashara. Zikifika milioni 100 tutatafuta kiwanja na kujenga.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa na nimekubaliana na ushauri wako. Tamaa zangu zimeniponza sasa. Kutaka mabinti wadogo wadogo, madhara yake ndio haya. Pesa zote kwenye akaunti zimeibiwa na sijui nianzie wapi. Itabidi nirudi kijijini nikamchukue mke wangu, nikamwombe msamaha tu. Sijawahi kuona binti jasiri kama yule. Amenikataa tena akasema hajawahi kuniona kwenye macho yake. Pesa zangu zimekwenda.
Hapa cha msingi mme wangu ni kutafuta pesa ya mtaji ili tuanze kufanya biashara.
Sahihi mke wangu, mi mwenyewe ndo ninachokiwaza hicho. Swali la msingi kwa sasa, pesa ya mtaji twaitoa wapi?
Hapo sasa mme wangu, sijui tunafanyeje.
Nina wazo hapa. Mwahija alinambia ana milioni 100 kwenye akaunti yake. Tunaweza tukamtumia Mwahija tukapata pesa ya mtaji.
He, sasa Mwahija tunamtumiaje wakati tayari mmeshaachana?
Njia ipo, lazima tupate pesa kwa Mwahija.
Yule babu mwenyewe mzembe, heti wewe unaweza ukamwambia mtu namba yako ya siri ya benki?
Hapana, hilo jambo siwezi kufanya. Hata mke wangu mwenyewe siwezi kumwambia.
Sasa yule babu kanambia namba yake ya siri, nikamwibia milioni 200. Hapa ninavyokuambia tumegawana na shoga yangu milioni 100 100. Mimi hapa nina milioni 100 kwenye akaunti yangu.
He, kumbe ndo una pesa nyingi hivyo?
Ndio maana hapa nakwambia pesa imejaa, we agiza bia tu unywe, na pia hata ukitaka tutaenda wote nyumbani kwako.
Ah, sawa, kama tutaenda nyumbani kwangu, ngoja niweke mazingira vizuri, maana pale geto huwa naishi na rafiki yangu, nimwambie aondoke. Mke wangu alishaondokaga kitambo sana, siishi na mke pale.
Okay, sawa. Kaka, we endelea kuenjoy tu, hapa pesa ipo.
Sawa binti, tupo pamoja. Alo, sikiliza mke wangu, kuna dili moja hapa tunataka tulicheze.
Dili gani mme wangu? Kwanza upo wapi?
Nisikilize kwanza mke wangu, kuna binti nimekutana naye anaonekana na pesa nyingi sana. Sasa kuna mchezo ambao nitaka tucheze, nije naye hapo nyumbani, halafu wewe utafanya kama umetufumania. Kwenye hiyo fumanizi usitake kitu kingine chochote zaidi ya pesa.
He, mume wangu, itawezekana kweli?
Itawezekana tu, wewe weka mazingira vizuri.
We mzee, ishia hapo hapo, sitaki kukuona hapa nyumbani kwetu.
Mke wangu, naomba unisamehe.
Kamwombe msamaha marehemu bibi yako, sio mimi.